Karibu tena katika ibada yetu ya Anza Siku na Bwana inayokujia kila asubuhi, na leo tunaendelea mahali ambapo jana tuliishia. Tulikuwa tunajadili kwa habari ya vipingamizi vya kumiliki na kutawala, na tukaelezea ni kwa namna gani ambapo ufahamu unaweza ukafanya ukashindwa kumiliki na kutawala, ama ikapinga hali yako ya kumiliki na kutawala. Na tukasema ya kwamba kuna matendo yanayoambatana na vipingamizi vya kumiliki na kutawala. Unajikuta shetani amepanda vitu fulani ambavyo vinakufanya wewe ni mfumo wako wa maisha ambao unapiga katika ulimwengu wa roho kumiliki kwako na kutawala kwako. Unajikuta wewe mwenyewe tu umejitenga na baadhi ya maeneo fulani ambayo ndio umiliki wako, ndio Bwana anataka uishi hivyo, lakini unajitenga, unasema sisi Bwana ni maskini Bwana. Na wengine tena wanasema kutokana na kukosa ufahamu, unakuta mtu anajisemea kwamba sisi ni maskini Bwana, pasipo kujua anachokitamka ndicho ambacho Biblia inasema kwamba shetani ananyanyua mashtaka, ndicho ambacho kinatokea katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo hayo ni mambo muhimu ambayo tulianza kujadili siku ya jana, na leo nataka niendelee hapo hapo kwenye ishu ya ufahamu. Ufahamu kwamba unamjuaje Mungu, ni kwa namna gani unamjua Mungu kwenye kona mbalimbali ambazo zinakupa we haki ya kumiliki na kutawala. Kwamba kuna maneno fulani, kuna mazingira fulani hivi ukiyazoea unaweza ukajikuta unayatenda matendo fulani hivi. Kuna watu wanakuwaga ni wabahili kweli kweli, yaani unakuta yani ni mbahili, ni roho ile inamfanya huyu mtu ashindwe kumiliki na kutawala. Kuna watu ambao huwa nyumbani kwao wana makorokoro kibao, yani ana huko, yani nyumbani amepachika hiki, kochi limechakaa, anasema hili silitupi, we silitupi, analificha, analiweka, si hiki kimepandanishwa na hiki, si kuna hita iliungua, anasema ngoja tuichomeke hivyo hivyo, siku nyingine waya nitaweza kuutumia, si kuna, yani unakuta ana makorokoro kibao, hakunaga kitu anachokigawa, hakunaga kitu anachokitupa, hakuna, yani ana makorokoro humo ndani, ni kama garage, ni kama store, lakini ndio sebuleni, huko chumbani ndio usiseme. Yani unakuta ile ni roho ya umaskini ya kushindwa kumiliki na kutawala. Nitolea mfano, unakuta mtu hata nyumbani unakuta mama anatumia kamwiko kamechakaa ama kabakuli fulani kama ambako labda kanauzwa 1000, lakini ile roho inamfanya aendelee kukomana kale. Unakuta nilisema siku moja mtu akuta ana kakio kake anajiangalia kamevunjika, yani hadi anajichungulia hivi, kioo labda ni shilingi 1000 tu, lakini ile roho, yani shetani amempa ile roho ya kumfanya ashindwe kumiliki vitu vizuri, abaki tu amekomana, anakomana kale kale kakichana na chana, lakini kametoka hadi vile vya chanio vimebakia viwili, lakini hako hako atakoma nako. Hata ni roho ile ya umaskini ambayo lazima ikuachie ili uweze kumiliki na kutawala. Isipokuachia huwezi miliki na kutawala. Na hii roho ya umaskini ukiacha iendelee, kwamba wewe unataka kila kitu, utakuja kuwalisha hadi watoto wako hamira, ili uweke hamira ili chakula kitoshe. Yani weka hamira hapo chakula kitoshe. Unashangaa vitoto vimepiga tonge mbili tatu vimevimbiwa. Yani ni roho inazaa, roho inazaa, inaenda hivyo. Kwa hiyo usipojifunza kuachana na baadhi ya matendo yatokanayo na hali ya kudhibiti wewe kumiliki na kutawala, utabaki kumilikiwa na kutawaliwa. Kuna mahali lazima uchomoke. Kuna mahali lazima uchomoke. Yani anza kufanya mazoezi. Hata namna yako ya ununuaji wa vitu, fanya mazoezi. Usifike ukanunua ka kitu nusu kilo, robo, nusu na kilo, nani ile nusu na robo. Hebu nunua kitu, hata kama unanunua kitu, nunua kitu cha kizuri basi. Nunua vitu. Unapita unanunua matunda, unaonaga barabarani wanakata vile vitikiti vya slesi vile. Usinunue tu vipande ulitokata, nunua basi tikiti zima, watoto wale wafurahi waone, jamaa leo. Hata usiponunua wiki nzima hawakulaumu tena, kwa sababu kuna hali fulani ya utele, kuna hali fulani hivi ya utele, kuna namna fulani hivi, kuna usipojichomoa hapo unajikuta unaishi maisha fulani hivi. Nilikuwa nasema kasabuni kadogo, lakini unakuta una kasabuni yako mpaka kanaisha, mpaka unafanya mpaka kanapotelea, hujui kameishia, yani kamenatia wapi. Yani una kasabuni kanaisha kako kadogo, una mche labda ndio ulinunua, basi unakata visabuni vidogo vidogo.
Unakakuta kuna kakopo fulani kama mafuta kanatembea nyumba nzima kanaenda. Ni maisha ambayo kiukweli tusipoyakataa roho ya umaskini haitaweza kutuachia. Sasa hayo ni mambo machache ambayo ya tulishaanza kuyajadili siku ya jana kwa habari ya namna gani tunaweza tukamiliki na kutawala, vipingamizi vipi vinavyotufanya tushindwe kumiliki na kutawala. Moja ya kitu kikubwa ni ufahamu. Ufahamu ni kitu kikubwa sana. Umjue Mungu ni kwa namna gani unaweza ukamiliki na kutawala. Unakuta kuna watu wengine wanasema hivi, mimi siwezi kumtolea Mungu. Yaani huwezi ukamtolea Mungu. Kwanza mtu ambaye unanunua vile vipakti vidogo vidogo, hata kumtolea Mungu huwezi ukasema tu ukamtolea Mungu kitu kikubwa. Haiwezi. Ni maisha. Kumtolea Mungu ni maisha, mpaka uwe na ufahamu, umjue Mungu, umpende Mungu, umjue. Biblia inasema kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa. Yaani utoaji ni moja ya namna ambavyo unaweza ukabarikiwa. Kwa vipingamizi vya kumiliki na kutawala vitakubana hata namna ya kumtolea Mungu. Huwezi mtolea Mungu. Huwezi mtolea Mungu. Huwezi mtolea Mungu. Na watu wengine wanasema kabisa kwamba mchungaji, siwezi kutoa kwa sababu yani nimeacha kumtolea Mungu kwa sababu nina madeni. Kwa haya madeni yananifanya nisimtolee Mungu. Baba, nitaanza kumtolea Mungu siku madeni yatakapoisha. Unajua, kama ni mtumishi unajua pana shida kwenye nini? Kwenye ufahamu. Nikamuuliza mmoja, sasa atakaye kuwezesha kulipa hayo madeni ni nani? Kwa sababu Yesu ndio anayeweza kukuwezesha wewe kulipa hayo madeni. Unasema siwezi kumtolea Mungu mpaka madeni yaishe. Unajua pana shida kwenye ufahamu, na hii ni kipingamizi cha kumiliki na kutawala, kwa sababu Biblia inasema apandaye haba atavuna haba. Halafu anasema hivi, kwa kipimo kile utoacho ndicho utakachopimiwa. Kwa utapokea kile ulichopima kwa kiwango kile kile. Na anasema hivi, kile upandacho ndicho utakachokivuna. Sasa unapanda nini kwenye ufalme na unatarajia Bwana akusaidie kulipa hayo madeni? Ni kitu ambacho moja kwa moja issue iko kwenye ufahamu. Kwenye ufahamu. Mmoja akaniambia kwamba nadaiwa kodi, kwa hiyo sitaweza kulipa ada, nani, sitaweza kulipa mpaka nilipe kodi ndio niweze kumtumikia Mungu kwenye mambo kadha wa kadha. Unajua tayari issue iko kwenye nini? Kwenye ufahamu. Kwa hiyo kwenye ufahamu bado ni wigo mpana sana ambao unawakamata wengi hata wanashindwa kujichomoa hapo kwenye kumiliki na kutawala. Kumtolea Mungu ni ufahamu wa kumiliki na kutawala. Ukitaka umiliki na kutawala, jifunze kumtolea Mungu. Hiyo ni sehemu nyingine ambayo ni muhimu sana unatakiwa kuelewa. Unapomtolea Bwana, unaruhusu fedha zikujilie. Fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Unapomtolea ndivyo unapopokea. Kwa kiwango unachokitoa ndicho kiwango utakachopokea. Lakini tena cha kusukwasukwa na kujazilizwa hadi kumwagika. Lakini kama hautamtolea Bwana hauwezi kupokea. Sasa ndio hapo tunarudi kwenye ile mifano ya nyuma. Mnasema Bwana wewe, yani Mungu unakuta anatoa eti ndo anamtolea Mungu. Naenda kanisani chengere. Achana kabisa na hiyo kitu. Kama unataka kumiliki na kutawala, kimbia. Unapoenda kanisani kwako, beba kitu cha thamani. Beba kitu cha thamani. Nenda katoe kanisani. Beba kitu cha thamani. Unaenda kanisani unatoa kitu cha thamani. Anajua hii ni kitu ni shida kwa watu wengi. Kuna watu wengine hawajifunzagi hata kutoa, hata kumbariki mtumishi hawajifunzi, hawambariki ngo. Lakini anataka kubarikiwa. Yeye anataka kubarikiwa. Mimi mtumishi ama mtumishi mwingine au wachungaji, sisi ni malango ya wewe kubarikiwa. Unapoenda kumbariki mtumishi ndivyo unafungua milango yako ya kumiliki na kutawala. Kama unataka kumiliki na kutawala, komaa hapa kwenye ufahamu, ujue ni milango ipi ya wewe kubarikiwa na kumiliki na kutawala. Kuna mahali usipochomoka huwezi kumiliki na kutawala. Ufahamu. Nataka uelewe tu kwa ujumla wake. Sifundishi kusadaka leo, ni kipengele tu kidogo cha ufahamu. Yani ufahamu wako wa neno la Kristo.
Juu ya kumiliki kwako na kutawala kwako. Kuna vitu ni haki yako kutawala. Kuna vitu unatakiwa utawale. Yaani kuna mazingira unasema mimi sio maskini, mimi ni tajiri. Yaani unamiliki na kutawala. Yaani unaanza kwenye ufahamu, unaanza kuprophesy, unaanza kutabiri juu ya maisha yako. Unasema hapana, hapo supermarket na mimi nitaenda kushop hapo. Sitaenda kushop Uswahilini, nitaingia supermarket, maana vyote ni vya baba yangu, ni mali ya baba yangu. Unasema kwenda nje, nitaenda nje tu. Nitaenda nje kutembea, niende wapi? Dubai, Uingereza, Marekani, nitaenda kutembea. Kuna watu lo wazo huwa alipo hata kusema ipo siku ataendaga kutembea. Alipo. Kwa sababu gani? Ndani yake bado ile nguvu ya kumiliki na kutawala haipo. Lakini nakuhakikishia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, unaenda kumiliki na kutawala. Utaenda nje kutembea. Yaani utaenda tu nchi za nje kutembea. Nakwambia andaa pasipoti yako. Upako uliopo kwenye madhabahu hii ya Anza Siku na Bwana sio upako wa kawaida. Kama hujawahi safiri utasafiri. Wewe tega sikio uyasikie maarifa ya Bwana kila siku itwapo leo asubuhi kwenye kipindi cha Anza Siku na Bwana. Nakwambia utasafiri, utaenda kutembea, utaenda kufanya shopping nje, maisha yako yatabadilika. Amua kubadilisha ufahamu wako. Amua kubadilisha the way you think. Unawaza nini? Unachokiwaza badilisha. Amua kubadilisha. Kwa kifupi sana siku ya leo nataka kuelewa ifuatayo. Badilisha namna yako hata ya manunuzi. Unapoenda kununua, nunua, acha na nusu na robo zile, nunua vitu kwa ujumla wake. Kama ni unga usiende nusu kilo, nunua tu kile kile. Kuna maisha fulani unaanza kuyabadilisha na Kristo anaanza kuyabadilisha maisha yako. Kama una vitu fulani unaenda kununua, nunua basi vitu vya jumla, nunua vitu viwepo. Yaani uwe na vitu vipo tu. Amua kuanza maisha hayo, na hayo yatakuwezesha hata unapoenda kumtolea Bwana pia utaenda kumtolea Mungu kilicho bora. Maana kama una uwezo wa kununua, una uwezo wa kutoa, utakuwa na mwepesi wa kutoa. Kinachomfanya mtu anunue nusu na robo, robo na nusu, nusu na robo ni kwa sababu anaona bora viishe ndio ana hela. Sio kwamba ana hela, ana hela, lakini tayari ndani yake ipo nusu na robo, haipo kiroba, ipo nusu na robo. Futa hiyo nusu na robo kuanzia leo kwa jina la Yesu. Itakubadilisha mfumo wako wa maisha, itabadilisha utoaji wako mbele za Bwana, halafu milango itaanza kufunguka na utamuona Bwana kwenye viwango ambavyo hujawahi kumuona hapo awali. Mungu akubariki sana. Leo tumeishia hapa kwenye ishu ya ufahamu. Kesho tutaendelea kwenye kipengele kingine, na naamini kabisa ya kwamba kwenye ufahamu kuna mahali utaenda kutegesha maisha yako na kuyabadilisha kabisa, na yataanza upya kabisa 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 kabisa. Na ni matumaini yangu kwamba unabarikiwa na vipindi hivi. Mungu akubariki, utembee kwenye viwango visivyo vya kawaida, utembee kwenye mafanikio yasiyo ya kawaida. Siku ya leo ikawe ni siku yenye baraka zisizo za kawaida kwako, ukawe na utele usio wa kawaida kwako, ikabadilishe maisha yako moja kwa moja. Baba, katika jina la Yesu ninambariki huyu anayenisikia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, achilia neema na rehema kwenye ufahamu wake Bwana. Mpe neema ya kuyaishi maandiko yako, ajue lile linalomfunga katika ulimwengu wa roho na ajifungue katika ulimwengu wa roho pia kwa kuamua kuyaishi maisha. Kuna namna fulani matendo yake yalimuingia kwenye kifungo. Baba, ninamng'oa kwenye hicho kifungo kwa jina la Yesu, ili kirekebishe mfumo wake, e Bwana, wa maisha ya utele, na hatimaye amiliki na kutawala katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu akubariki. Amen. Uwe na siku njema na Bwana akubariki.